Kwa majina naitwa Mhandisi Profesa Frederick Kahimba, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania TEMDO. TEMDO tunajishughulisha na utengenezaji wa mashine, mitambo na teknolojia mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda humu nchini. Malengo yetu makuu ni matatu. La kwanza ni kusanifu, kuunda na kusambaza teknolojia mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya uchumi na viwanda. Lakini la pili kutoa huduma za kihandisi viwandani, na la tatu ni kutoa mafunzo. Mwaka huu 2025 tumekuja kwenye maonyesho ya 49 ya kimataifa ya Sabasaba DITF, ambapo kauli yake mbiu ya mwaka huu ni maonyesho ya kidigitali. Taasisi ya TEMDO tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje ya nchi kwa kutengeneza bidhaa ambazo ni mali ya Kitanzania kwa sekta mbalimbali za uchumi. Kwa upande wa sekta ya afya, taasisi ya TEMDO tumekuja na bidhaa mbalimbali kwenye maonyesho haya. Tuna vitanda kama hiki hapa kwa ajili ya vyumba vya madaktari, kinaitwa examination beds. Hiki kinatengenezwa na taasisi ya TEMDO. Tuna majokofu ya kuhifadhia maiti, kuna jokofu la ngazi mbili tunalo hapa, lakini pia kuna majokofu ya ngazi nne, kuna majokofu ya ngazi sita, tunatengeneza mpaka majokofu ya ngazi nane. Na majokofu haya yamesha kwenda tayari kwenye hospitali za Tanzania, yanatumika na yanafanya vizuri sana. Lakini pia tuna vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia hospitali, lakini pia tuna vitanda vya kawaida vya wodini. Tunatengeneza pia bidhaa zingine nyingi za hospitali za aina karibu 16. Wito wangu kwa Watanzania, tupende bidhaa zetu za ndani. Tunawakaribisha TEMDO kuweza kupata bidhaa bora kwa bei nafuu, na wanaponunua bidhaa za TEMDO na bidhaa za Kitanzania wanasaidia pia kutengeneza ajira humu humu nchini, kwa sababu sisi tunawaajiri wa Tanzania kuweza kutengeneza vile vitu, lakini pia wanaisaidia nchi kuweza kuongeza wigo wa kodi, kwa sababu kwa kununua bidhaa za Tanzania tunalipia kodi. Kwa hiyo ni wito wetu kwa Watanzania. Kwa upande wa sekta ya kilimo, tunatengeneza pale viwanda kwa ajili ya kuchakata, kusafisha mafuta ya alizeti na tayari viko sokoni, Watanzania wanaagiza kutoka TEMDO. Kwa mfano, sasa hivi tunategemea kukabidhi au kukamisheni kiwanda kwa kiwanda cha Kijenge Animal Product ambacho kina uwezo wa kuchakata mafuta safi ya kula ya alizeti tani 10 kwa siku moja. Lakini pia tunaendelea na utengenezaji wa kiwanda cha kuchakata miwa ili kutengeneza sukari chenye uwezo wa kuchakata miwa tani 200 na kupata sukari tani 20 kwa siku. Kwa hiyo wito wetu kwa Watanzania waje wamiliki viwanda kupitia taasisi kama ya TEMDO, taasisi ambazo tunaweza tukafanya hiyo kazi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kuna taasisi ya SIDO, taasisi ya TIRDO, taasisi ya CAMARTEC na taasisi ya TEMDO. Sisi kwa pamoja tuna imani kwamba tuna uwezo wa kufungua viwanda vidogo na vya kati kwa malighafi na teknolojia ambazo ni za Kitanzania. Mtandao wetu kwa sasa umekuwa zaidi kwenye soko la hapa Tanzania, lakini kwa miaka ya nyuma kidogo tulishakuwa na bidhaa ambazo zimekwenda kwenye soko la COMESA na mpaka baadhi ya bidhaa za TEMDO zimeuzwa nchi ya Afrika Kusini ambazo zilikuwa ni mashine kwa ajili ya kutengeneza juisi pamoja na kuchakata mbegu za nyanya. Kwa hiyo tunategemea pia kwa kupitia TanTrade tuweze kupeleka bidhaa zetu kwenye soko la EAC, kwa maana ya kwamba tuna bidhaa kama vichomea taka hatarishi incinerator. Hizi zinaweza zikaenda Burundi, zinaweza zikaenda DRC, zinaweza zikaenda South Sudan, zinaweza zikaenda Rwanda na hata Kenya. Kwa hiyo tuko katika soko la Tanzania, lakini pia tuko katika kuhakikisha kwamba tunalifikia soko la EAC. Kwa upande wa ndani ya Tanzania, kwa bidhaa za hospitali, tayari tuna hospitali nyingi ambazo zinatumia bidhaa vifaa tiba kutoka TEMDO. Tuna hospitali kwa mfano ya Rufaa ya Bugando, tuna hospitali ya Uhuru ya Dodoma, tuna hospitali kutoka wilaya ya Arusha kwa maana ya kwamba Mount Meru Hospital, lakini pia tuna hospitali kadhaa za kanda za vyombo vya ulinzi na usalama ambazo zinatumia bidhaa zetu kutoka taasisi ya TEMDO. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wengine waje wachukue bidhaa za medical equipment, medical furniture kutoka taasisi ya TEMDO. Lakini pia ni wahakikishie Watanzania Kwamba tuna mashirikiano mazuri pia na Medical Stores Department MSD. Kwa hiyo hata kama hawatapata bidhaa kutoka kiwandani moja kwa moja, watazipata sasa bidhaa za TEMDO kupitia msambazaji wa madawa na vifaa tiba ambaye ni MSD. Na nichukue nafasi hii kuishukuru sana Wizara ya Afya kupitia Katibu Mkuu Dr. Shekalaghe. Alikuja kututembelea TEMDO na kupitia yeye sasa tumepata kibali cha kuweza kutembelea hospitali za taifa na hospitali za rufaa kuweza kuwasaidia katika ukarabati wa vifaa tiba, lakini pia kuweza ku market vifaa vyetu kwa kupitia kibali cha Wizara ya Afya.